Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema na nafasi nyingine aliyotupa leo. Bila kupoteza muda, leo nakuja na title nasema hatima kubwa inayotokana na imani. Hatima kubwa inayotokana na imani. Hatima kubwa. Wengi tunatamani kuwa na hatima kubwa. Wengi tunatamani majina yetu yaje kutajwa vizazi na vizazi. Wengi tunatamani heshima yetu ipande kila mahali tunapopita. Wengi tunatamani tuwe miongoni mwa watu ambao watakuwa wakiheshimika sana duniani. Lakini njia kuu ya kufikia hiyo hatima, njia kuu ya kufikia hiyo hatima kubwa, njia kuu ni imani. Imani ndiyo inaweza kumfikisha mtu kwenye hatima kubwa. Imani ndiyo iliyo na uwezo wa kumfanya mtu jina lake likabadilika kabisa. Imani ndiyo iliyo na uwezo wa kufanya maisha ya mtu yakabadilika kabisa. Hatima kubwa inayotokana na imani. Hatima kubwa. Mpendwa, tunapoongelea imani, imani ni kitu ambacho kinaweza kukupitisha kwenye hatari nyingi, hatari kadha kadha. Imani ni moja ya kitu ambacho kinaweza kikakupitisha kwenye mambo ambayo kufa kunaweza kukawa nje nje. Imani ni kitu ambacho kinaweza kukupitisha kwenye mazingira ambayo unaweza ukatengwa ukabaki peke yako. Imani. Lakini hiyo imani ndiyo iliyo na uwezo wa kukufikisha kwenye hatima kubwa. Imani. Huwezi ukaifikia hatima kubwa bila imani. Huwezi ukaja jina lako likaja kutajwa kwa vizazi na vizazi bila kupitia haya maisha ya imani. Tunapotaja imani, maana yake tunaongelea unapita kipindi ambacho watu wanakutilia mashaka, lakini bado unasimama na Mungu. Unapita kipindi ambacho watu wanakukatia tamaa, lakini bado unasimama na Mungu. Hiyo ndio imani. Imani ni kusimama na Mungu kwenye misukosuko ya kila namna bila kutikisika. Hiyo ndio inaitwa imani. Haiwezi ikaitwa imani kama mambo ni mepesi. Haiwezi ikaitwa imani kama mambo yote yako sawa. Inaitwa imani kwa sababu ni kipindi ambacho hakikuungi mkono kuendelea mbele na Mungu. Sasa ukiendelea mbele, hapo ndipo panaitwa imani. Imani ndio iliyo na uwezo kumfanya mtu afikie hatima kubwa. Imani juu ya Mungu. Moja kwa moja, mtu wa Mungu, nisome katika kitabu hiki cha kitabu cha Ibrania ile sura ya 11 na ule mstari wa 8. Waebrania 11 mstari wa 8, Biblia inasema kwamba kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi wake. Sikia, anasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa akatoka aende mahali pale atakapopapata, sio alipopewa, atakapopapata. Manake asipopapata ndio inakuwa imetoka hiyo. Anasema aliitwa akaitika aende mahali atakapopapata kuwa urithi wake. Sikiliza, anasema akatoka asijua aendako. Akatoka asijue aendako. Imani, kuna wakati unaweza ukafanya mambo ambayo unafanya tu, lakini hujui haya mambo ninayofanya yatatokeza nini baadaye. Kwa mfano maombi. Maombi tunaweza tukawa tunaomba, tunaomba tu, tunaomba, ni magumu sana na hatuelewi baada ya kuomba kitatokea nini. Lakini hayo maombi ndo ana uwezo wa kumfanya mtu aje kuwa wa ajabu. Hayo maombi ndo anaweza kumfanya mtu aje kuwa na neema. Hayo maombi ndo ana uwezo wa kumfanya mtu aje kuwa baraka sana kwa jamii na jina lake likatajwa vizazi na vizazi. Lakini saa ya kuomba tunaomba, lakini hatujui kitakachotokea. Tunaomba hatujui kitakachotokea, lakini tunajikuta tu mara miili yetu inabadilika, ratiba za magonjwa zinakwenda mbali, tunajikuta tukiongea vitu vinaeleweka, lakini kumbe ndivyo vimetokana na maombi. Kumbe ndo tulikuwa kama Ibrahimu ambaye alitoka asijue aendako, asijue aendako. Anasema akatoka asijue aendako. Kwa imani akakaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake. Akakaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Akakaa katika hema. Unajua mtu wa Mungu, imani inaweza kukufanya upite kwenye kipindi ambacho unalala kwenye nyumba tu ya kawaida kabisa, kwenye vihema vya kawaida kabisa. Ibrahimu huyu tajiri kwenye nchi aliyotoka, nchi ya Uru ya Wakaldayo, nchi ya Wakaldayo kule alikuwa ni moja mtu tajiri mwenye mifugo mingi. Mzazi wake baba yake Tera alikuwa na mali, baba yake Ibrahimu alikuwa na mali sana, lakini Ibrahimu alikuwa Radhi kusafiri jangwani miaka mingi. Kusafiri jangwani, alisafiri wanyama wake aliyosafiri kutoka nchi ile aliyotoka, nchi aliyotoka ile ya Wakaldayo, ile nchi alitoka na wanyama wengi. Njiani alitoka na wanyama wengi, lakini wanyama wengi walikufa sana jangwani. Ndio maana hata ilipofika mahala akakimbilia Misri kule, kafanya kazi, kapata tena wanyama wengine. Lakini kule alikotoka alikuwa tajiri sana. Ila lakini Ibrahimu japo alikuwa tajiri, ni kweli alikuwa na mali, alikuwa na babake ambaye ni tajiri wa mali, tajiri wa dhahabu, lakini bado Ibrahimu kwa imani alikuwa tayari kulala katika hema. Katika hema kazungusha tu turubai, analala hapo kwenye hema, hapajasakafiwa, hapana godoro la 6 kwa 6, hapana starehe yoyote humo kwenye hema, hapana amani yoyote. Manake mnyama mkali akipita, simba au tembo akipita, manake ndo maisha yao yanakuwa yameishia pale. Ndo unakuja kuona hiyo ndo inatajwa imani. Kwa imani wakalala katika hema. Hebu tuisome tuirudie hiyo. Hebu tuisome tuirudie hiyo. Mstari wa 9 anasema, kwa imani akakaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake. Akakaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Alikaa katika hema, mtu ambaye alikuwa tajiri kwa imani. Lakini huyu ndiye ambaye leo hii anaitwa baba wa imani. Ndio maana nimesema hatima kubwa hutokana na imani. Imani, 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 imani ndio inayotoa hatima kubwa. Ukikuta mtu yuko radhi kula chakula dhaifu kwa sababu ya Yesu, ukikuta mtu yuko tayari kuvaa nguo yoyote hata iliyochanika kwa sababu ya Yesu, ukikuta mtu yuko radhi kulala popote kwa sababu ya wokovu, huyo mtu muheshimu sana, huyo mtu ana heshima kubwa sana. Ukikuta mtu ni mtii, kokote unakomtuma anakwenda, ananyenyekea kwako kwa sababu ya wokovu, huyo mtu muheshimu sana, huyo mtu ana hatima kubwa sana, ana hatima kubwa sana. Ndio maana taito yangu nasema hatima kubwa inayotokana na imani. Imani kabisa haiwezi kukuacha wa kawaida. Imani iliwafanya watu walikuwa na hatima kubwa sana kwenye hii dunia. Imani ilibadilisha hatima za watu. Watu ambao mwimba tenzi anasema wanyonge wakawa mashujaa. Wanyonge, watu ambao walidharaulika, walikuwa tayari kulala kwenye mazingira yoyote, walikuwa tayari kula vyakula vya aina yoyote, walikuwa tayari kuvaa nguo ya aina yoyote. Kikubwa tu wampendeze Mungu. Hiyo ndio inaitwa imani. Imani, hatima kubwa itokanayo na imani. Ibrahimu kipindi kile anatoka katika ile nchi ya Wakaldayo, watu walimdharau. Ibrahimu alipokuwa anatoka katika ile nchi, watu walimuona chizi, kwa sababu alisafiri wakiwa wanamuuliza, anasema mimi sijui niendako. Ndivyo Biblia inasema kwamba Ibrahimu akatoka asijue aendako. Maana yake alipokuwa akiulizwa na watu kwamba Ibrahimu, mbona unaswaga mifugo, unaswaga mke wako, unaswaga wafanyakazi, unaenda wapi Ibrahimu? Akasema mimi sijui niendako, ni Bwana tu amesema niende, ila mimi sijui niendako. Natii tu sauti ya Bwana aliyeniambia niende nchi atakaonionyesha, ila sijui niendako. Watu walimuona chizi kwa sababu hajui aendako, huyu ni chizi kachanganyikiwa, alikuwa na mali huyu sasa hajui aendako. Wakumdhalau, walimdhalau sana Ibrahimu. Wakumuona chizi, walimuona chizi. Hata alipopita jangwani, alipita jangwani wanyama wake wakafa. Yeye alijua kwenye ile nchi ataenda na wanyama wake aliotoka nao kwenye nchi ile ya Wakaldayo, lakini alishangaa wanyama wote wakafa njiani katika lile jangwa, sababu alikosa maji. Kwa maana Ibrahimu hakuweza kupiga mwamba ule ukatoa maji jangwani kama alivyofanya Musa. Yeye Ibrahimu hakuweza kupiga mwamba ule ukatoa maji ili awanyoshe wanyama wake, bali Ibrahimu wanyama wake wote walikufa, akabaki hana kitu. Alipofika kwenye ile nchi ya Kanani hana kitu kabisa, hana kitu, hata wafanyakazi hana cha kuwalipa. Ikabidi ajiongeze Ibrahimu. Ibrahimu akajiongeza, kaenda Misri kufanya kazi. Kule nako kafika kakutana na Farao. Farao kamfanyia vituko, lakini yeye Ibrahimu kwa imani alikuwa radhi kufanya hata kazi dhaifu. Ibrahimu alifanya kazi ya kusaidia watu, mafundi wa kujenga jenga, hatimaye baadaye wengine walikuwa wanampa hela, wengine wakawa wanampa tu wanyama, wengine wanampa kang'ombe, wengine kakondoo. Hatimaye zikazidi kuongezeka kule Misri. Japo haikuwa rahisi Mpentekosti kuingia Misri kwenda kufanya vibarua. Haikuwa rahisi Mpentekosti kuingia Misri kwenda kufanya Haikuwa rahisi. Huenda Wapentekoste walipokuwa wanamuona Ibrahimu anaenda Misri kufanya kazi, walimuona ni kama ameanguka. Ibrahimu aliingia mpaka ndani Misri kwenda kuwafanyia kazi wa Misri, sio kwenda kuwafanyia kazi wa Pentekosti, sio kwenda kuwafanyia kazi wa Lokole, kwenda kuwafanyia kazi wa Filisti wa Misri, kwenda kuwafanyia kazi wa Misri. Alikuwa tayari kuwafanyia kazi hata wapagani, kikubwa aifikie ile hatima aliyokuwa nayo. Wakati wa Pentekoste wengine wanaogopa kuingia Misri, wakati wa Pentekoste wengine wanaogopa kuwafanyia kazi wa Misri, kuwafanyia kazi wapagani, yeye Ibrahimu alikuwa tayari kuwafanyia kazi hata wapagani, kikubwa aifikie ile hatima kubwa itokanayo na imani. Imani, imani, hatima kubwa itokanayo na imani. Sasa kulingana na ule moyo Ibrahimu aliyokuwa tayari kuwafanyia kazi wa Misri, ilikuja ikafika mahala Mungu akambariki kule kule Misri, akampa mali nyingi sana, nawe akawa tajiri mpaka akawa ni miongoni mwa matajiri kwenye ile nchi ya Misri. Alikuja akawa ni miongoni mwa matajiri kwenye ile nchi ya Misri. Sasa baadaye walipokuja kuona huyu mtu anakuwa ni mkuu mbele yetu, basi tumwambie atoke tu na mali zake aende. Ibrahimu ndipo akatoka, akaanza safari ya kurudi Kanani akiwa na mifugo tele, wafanyakazi tele, dhahabu tele, tajiri. Alikuwa ni tajiri sana, lakini ule utajiri aliupata kwa njia ya imani, yani kuwa tayari kuingia mazingira yoyote kufanya kazi na ukiwa umesimama na Mungu bila kuogopa chochote. Hatima kubwa itokanayo na imani. Hatima kubwa. Leo hii tunamuita Ibrahimu ni baba wa imani, tunamuona ni moja mtu mwenye hatima kubwa sana. Ni kwa sababu aliingia kwenye mazingira ambayo hayaingiliki, alifanya kazi ambayo sio rahisi kuzifanya. Hatima kubwa itokanayo na imani. Mpendwa, kipindi cha imani ni kipindi cha ajabu sana. Unaweza kupitia mambo ambayo mpaka unaweza kujua Mungu hayuko, lakini wewe simama tu, simama tu na shuhuda kadha kadha ambazo Mungu amewahi kukutendea huko nyuma, kwamba kwa haya Mungu ulionitendea huko nyuma, hata huku mbele nikikutana na lolote, huku mbele sitarudi nyuma kamwe. Hatima kubwa. Ukimwona mtu yuko tayari kula chakula cha aina yoyote, ila anafanya kazi kwa bidii, ila yuko makini kwenye matumizi, ila anajituma kwenye maombi, anajituma kufunga, hiyo ndiyo imani. Mtu kufanya kazi kwa bidii, hiyo ndio imani. Mtu kujituma kwenye maombi, hiyo ndo imani. Mtu kujituma kwenye kazi zote za Mungu, hiyo ndo imani. Huyo ujue huyo mtu ana hatima kubwa sana, muogope. Muogope sana, muogope sana mtu ambaye anafanya kazi usiku na mchana, alafu ni makini kwenye matumizi. Muogope mtu aina hiyo anayefanya kazi usiku na mchana, alafu ni makini kwenye matumizi, alafu ukimkuta kwenye maombi anaomba ni kama hana msaada mwingine. Huyo muogope sana, ni moja mtu mwenye hatima kubwa sana huyo. Ni moja ya mtu mwenye hatima kubwa sana huyo. Mtu wa Mungu, hatima kubwa itokanayo na imani. Imani, huwezi ukaibeba imani kabisa alafu kabaki wa kawaida. Huwezi. Imani, imani kabisa, imani ya kumwamini Kristo, imani ya kumwamini Mungu haiwezi ikakuacha njia panda. Imani, kufanya kazi usiku na mchana, ambapo Paulo anasema nalifanya kazi usiku na mchana ili nisije nikawahubiri Kristo mkaniona ni mjinga mjinga, sababu baada ya kuhubiri naanza tena kuomba sadaka. Hapana, bali nalifanya kazi usiku na mchana ili nisimlemee mtu awaye yote wa kwenu, tena na kuwahubiri injili ya Kristo bila kutia maji, bila kugoshiwa, na kuhubiri injili ya Kristo hivi. Anasema kwamba kwa imani, kwa imani Ibrahimu. Nimalizie hapa mtu wa Mungu kwa sababu ya dakika zangu. Nimalizie ule mstari wa 17. Anasema kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, naye anasema naye alizipokea hizo ahadi, alikuwa akimtoa Isaka mwanawe pekee. Naam, yeye aliambiwa katika Isaka, anasema katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tokea huko kwa mfano. Sikia hiyo imani juu ya Mungu. Yaani Mungu anakuambia utoe mtoto alafu uko tayari kumchinja. Uko tayari kumchinja kwa sababu najua huyu Mungu hajawahi kunitupa. Hata nikimuua huyu mtoto naweza nikapata mwingine. Naweza nikapata mwingine kutoka kwa wafu, kutoka kuzimu. Ni imani ya namna gani? Ni imani ya namna gani? Hili jamaa lina hatima kubwa sana.
Ndio maana hata mbinguni ndo ni baba la imani. Ibrahimu ndo baba wa imani, ndo mwenye hatima kubwa kuliko wa imani wote. Yaani anapotajwa mtu yoyote ana imani, basi Ibrahimu kaishatangulia mbele kitambo, anaitwa baba. Yeyote atakayetokea, hiyo akina Elia walishusha moto, hiyo akina Enoko walikuwa wa ajabu, hiyo akina Musa walipasua bahari, hiyo akina Yesu walitembea juu ya maji, hiyo akina Paulo waliponya watu kutumia leso, hiyo akina Petro alifufua akina Dorkasi. Bado wote hao ni watoto wa Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu ndo baba wa imani. Baba wa imani. Yeye hakumwamini Mungu tu kwa sababu ya mambo yote yako sawa. Yeye hakumwamini Mungu kwa sababu mambo yote yanakwenda sawa, bali alimwamini Mungu nyakati zote. Iwe mambo yako sawa hayako sawa. Hiyo ndio inaitwa imani kubwa. Imani inatajwa mahali ambapo sio rahisi kuendelea na jambo, sio rahisi kuendelea na Mungu. Hapo ndo anasema ana imani na Mungu. Imani haihitaji mahali ambapo mambo yote yako sawa. Imani haihitaji mahali ambapo mambo yote yanaunga mkono, mazingira yanaunga mkono, vyote vinaunga mkono. Hapo imani haitajwi, hapo imani haitajwi. Imani inatajwa mahali tata, mahali ambapo sintofahamu, mahali ambapo akili za mwanadamu zimefika mwisho. Mbele yake kule ambako akili za mwanadamu haziwezi kufika, maamuzi ya mwanadamu hayawezi kufika, kule ndiko inatajwa imani, kwa imani. Sasa hawa kina Petro walimwamini Mungu kwa sababu kuna vitu alifanya. Akina Paulo alimwamini Mungu kwa sababu kuna vitu alifanya. Lakini yeye Ibrahimu alimwamini Mungu, kwamba alimwamini Mungu hata kama Mungu hajawahi kufanya chochote nyuma. Yeye Ibrahimu alimwamini Mungu hata kama Mungu hajafanya chochote. Hiyo ndio maana Ibrahimu anatajwa kuwa miongoni mwa watu wenye imani kubwa mno, kwa sababu yeye kumwamini kwake Mungu hakukutokana na Mungu kafanya nini. Kafanya nini? Ndio maana anaitwa baba wa imani. Baba wa imani. Wengine sisi wote tunamwamini Mungu kwa sababu mambo yako sawa, katupa magari, katupa majumba, katupa wake, katupa watoto mapacha. Ndio maana tunamwamini Mungu. Tunamwamini Mungu kwa sababu katuponya magonjwa. Lakini liko jamaa lenyewe Mungu hakulitendea chochote nyuma, ila lilimwamini tu, lilimwamini na lilikuwa tayari kwenda na Mungu kwenye mazingira ya aina zote. Ndio likaitwa baba la imani. Na sisi wengine wote tutakao kuja baadaye tutaitwa watoto wa Ibrahimu. Watoto wa Ibrahimu. Mpendwa, kumwamini Mungu, muamini hata kama hajafanya chochote. Muamini Mungu hata kama hajakutendea chochote, muamini. Muamini, utakuwa miongoni mwa watu wenye hatima kubwa zaidi duniani. Nikutakie tu wakati mwema, mtu wa Mungu. Nimalize tu kwa kusema hatima kubwa itokanayo na imani. Hatima kubwa itokanayo na imani. Kuna hatima kubwa sana ukiwa na imani ambayo nimeitaja hii. Nimeitaja kwa kipande tu, nimejaribu kuchambua kwa sehemu. Sijaichambua imani yote, lakini nadhani nikipata neema na nafasi nyingine nitaichambua kwa kadri ya neema ya Mungu aliyotupa. Nitachambua tena na tena. Lakini nikwage tu kwa kusema usiache kufuatilia vipindi kadha wa kadha nitakavyozidi kurusha kwenye chaneli hii. Najua vitakujenga sana, lakini pia kwa mawasiliano yangu zaidi, ukihitaji maswali kuuliza, ukihitaji ushauri wowote, ukihitaji chochote kujua, basi nipigie kwenye namba zangu za simu zilizo hapo chini.